Lakini baada ya utulivu, wajaalna bainakum mawadda. Ukisoma katika tarehe, neno la wadda ni katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadud, hii ni ismu min asmaillah, neno la Allah, jina lake Allah, kwamba mawadda ni nini maana yake? Ni jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo kaifa, vipi tunaishi katika majumba yetu ya ndoa? Kitu wadda hakuna, utulivu ndani ya ndoa hakuna, wala hawa watoto wenyewe wakipatikana, wanapatikana watoto micharuko. Allah tujalie kila la kheri na tuondolee mitihani ya micharuko ya watoto. Leo tuna ndoa nyingi za vijana hazidumu. Kwa mfano mzee wangu hapo, unaweza kujikuta mke wako mpaka leo uko naye, lakini mimi unaweza kujikuta nishaacha ndoa karibu 10, 30, 40. Inna lillahi, ni msiba. Kwa hiyo ndoa ni maisha, ndio maana hayatu zaujia. Sawa shekhe wangu eh? Ndoa ni maisha, na ndio maana katika ndoa wanakwambia wataalamu, kosea kujenga nyumba, usikosee katika kuoa. Narudia nukta hii. Mtume wetu Muhammad anatuambia tunkahul mar'at li arba, mwanamke anaolewa kwa sifa ngapi? Nne. Miongoni mwa sifa zote nne upate mwenye dini, au sivyo? Sio msomi, unisikize vizuri, maana watu wengi tunakimbilia wasomi, labda mwanafunzi wa madrasa ana juzu 30, hakuna, mpate mwenye dini. Na sisi tukiangalia bodi tumeshindwa, basi hatuangalii dini. Mtume wetu Muhammad anatuambia mtoto wa kiume ana sifa mbili tu, idha atakum man tardawnahu dinahu wa khulquhu fazawijuhu. Sawa sio? Kwamba akiwajia mtu mmemridhia kwa dini yake na tabia yake, kwa nini? Wa ila msipomwozesha itapatikana nini? Fitna. Kwa hiyo ndugu zangu, maneno ni mengi, lakini nikuhusie, tengeneza utulivu katika ndoa yako, na Allah akujalie ndoa ya baraka, ndoa ya kheri. Na mnapofikia mahali pale kutaka kutengana wewe na mwenzako, hivi tunaozesha hapa, kwanza fikiria sisi tuliokuja katika ndoa yako. Tumeacha ya kwetu, tumeacha shughuli zetu, tumekukimbilia wewe. Sasa unataka uwe na subra. Wewe mwanaume utakuwa na nini? Uwe na subra. Tukifunua kanzu wengine tuna mimeno ya wake zetu, shatafuna meno hapa. Tumefahamiana eh? Lakini tunavumilia hivyo hivyo, hatimaye ukiangalia mazingira ndio kama unavyoyaona. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nakuombea Allah kujalie maisha yako ya ndoa ya salama na amani. Kwa sababu tumekaa darasani tukasomeshana akida, naamini utakaa vizuri na binti. Lakini jambo la mwisho, ogopa marafiki. Usiruhusu rafiki kwa mke wako. Kila wakati huyu bwana mke wangu bwana, ala la la, Mtume hataki hivyo. Mke wako abaki kwako wewe mwenyewe. Hata tukienda kuangalia kule ndani, tusipike marafiki wengi ndani. Mwisho wa geti wewe ndo mwenyewe. Lakini pili, usipende kumwita mke wako jina la kwake aliozaliwa. Mwite mke wangu, mwite switi, mahabuba, mkaliaini. Mtume wetu Muhammad alikuwa na Bi Aisha na Bi Khadija, majina mazuri mazuri walikuwa wanaita. Lakini la mwisho, usikose kumsaidia mke wako ndani kutandika kitanda. Tena mwekeane zamu, leo zamu yangu mimi mke wangu. Lakini kuna neno linaitwa hepo. Jitahidi sana unaporudi nyumbani.